Ndoto ni dirisha la kuona vitu kwenye ulimwengu wa roho, au ndoto ni mtiririko wa picha au mawazo au hisia au matukio au msisimko ambayo inatokea katika nia au akili ya mtu anapokuwa amelala kwenye usingizi mzito. Ukiwa umelala usingizi mzito, utaota ndoto tu. Mungu akiona mtu anataka kutoka kwenye mstari au kwenye njia ya kuelekea kwenye hatima yake, au hatima yake inataka kupindishwa au kupigishwa kona na shetani, maana shetani huwa ana kawaida ya kumchelewesha mtu, huwa anamletea ndoto huyo mhusika, anamletea ndoto huyo mhusika. Sasa hiyo ndoto inaweza ikawa ni ndoto ya aina yoyote ile, ama ni nzuri ama ni mbaya, lakini kuna mambo mawili kwamba unapoota jambo lolote usipolifanyia chochote linakupata, na ukiota jambo ukilishughulikia hilo jambo halikupati. Narudia tena, unapoota ndoto unapokuwa umelala ya aina yoyote itamtokea kama alivyoota, ila akiishughulikia haitatokea. Kama ni msomaji wa Biblia utaona neno ndoto kwenye Biblia limeandikwa zaidi ya mara 95, na watu ambao waliota ndoto kwenye Biblia wapo zaidi ya 14. Yusufu aliota ndoto akiwa na umri mdogo tu, miaka kama 12, anaanza kuota ndoto kwamba atakuja kuwa nani? Mtawala. Lakini kwa sababu yeye alikuwa hajui maana ya ile ndoto, nini kilichokuwa kinatokea, akawa anawashirikisha wenzie, anawashirikisha wale ndugu zake, bwana, nimeota ndoto, tulikuwa tunapanda miganda, hasa mganda wangu ukasimama afu miganda yenu ikainama. Yeye hajui maana yake, lakini wale ndugu zake wale walikuwa na uelewa kuhusu ndoto. Kwa ajili gani mtu akiota ndoto anaisahau? Kwa nini mtu akiota ndoto anaisahau? Ayubu 20 mstari wa 8 anasema, ataruka mfano wa ndoto asionekane, naam atafukuzwa kama maono ya usiku. Hebu sema ataruka mfano wa ndoto.
Ataruka mfano wa ndoto.
Kwa hiyo ndoto ina kawaida ya kuruka au kupaa. Ndoto zina asili ya kupotea, hivyo ukiamka tu kabla ya kulala tena omba. Lakini kuna watu wengine wanaamka asubuhi wamesahau, shetani anakuwa ameiiba. Wewe si uliamka au kuifanyia kazi, shetani akaona hii ngoja niichukue, anaichukua yeye. Yohana 10 mstari wa 10 anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo shetani yeye ukiota ndoto anakuja kuifanyeje? Kuiiba. Shetani ni mwizi. Hebu sema apigwe kwa jina la Yesu.
Apigwe kwa jina la Yesu.
Shetani huwa anaiba. Jambo jingine ambalo linasababisha mtu akiota ndoto, kumbuka jambo la kwanza nimesema asili ya ndoto ni kuruka au kupotea. Jambo la pili nimesema shetani huwa anaiba ndoto, ndio maana mtu anaamka amesahau. Umeelewa? Jambo la tatu, ujinga. Ujinga wa mtu yeye mwenyewe. Pale wewe umelala, ndoto imeenda, ukishtuka unaikumbuka, alafu ukalala tena, ule ndio watu tunasema ujinga. Umeelewa? Nini kifanyike? Habakuki 2:2. Iandike njozi hii kwamba ukishtuka andika njozi, andika ile ndoto ulivyoota. Ukishtuka usiku, ndoto uliyoota unaikumbuka. Ujinga ni nini? Ukashtuka usiku alafu ukalala tena, ndio pale sasa utashangaa mabaya kwako hayaishi, yanazidi tu kukupata kila siku. Kwa sababu gani? Hutendei kazi ndoto, hutendei kazi.